Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, niwakumbushe niwakaribishe tena ndugu zetu katika madrasa yetu hii inayokujieni kupitia hapa hapa Naam Online TV. Madrasa hii inahusiana na elimu ya tiba asilia, mambo ya majini, elimu ya pete, elimu ya nyota, miti na kadhalika. Kwa naomba usubscribe ili kujiunga nasi ili kuwa pamoja na mafundisho yetu. Na leo nitakuja na somo dogo sana, jinsi gani utaweza kuwaona wanga, wachawi, majini na viumbe ambavyo havionekani. Jinsi gani utaweza kuwaona wanga, majini na wachawi, ikiwa labda pahala pana jini mbaya, au ikiwa ndani ya nyumba yako kuna kitu kibaya, kuna mdudu, kuna jini, kuna shetani, kuna mwanga. Njia gani itakayokuwezesha kuwaona viumbe hivi? Nini ufanye ili uweze kufumbua macho yako yaweze kuona kile ambacho kwa kawaida huwa hakionekani? Naomba tuambatane pamoja katika somo hili mpaka pale tutakapomaliza inshallah. Niwakumbushe tu kusubscribe, kulike, kucomment na kushare elimu hii ili wafikie na wenzetu ambao watakuwa na matatizo au mitihani ya namna hiyo ili waweze kujisaidia. Jinsi ya kuona wachawi, wanga na majini, kitu gani unatakiwa ufanye? Unatakiwa uandae mizizi ya miti aina mbili. Kwanza upate mbazi, mti wa mbazi. Nadhani kama hujui unaweza ukagoogle ukapata kujua ni mti gani mbazi. Halafu na mkaati, mbazi na mkaati, miti hiyo miwili tu. Mbazi na mkaati, unachukua mizizi yake, unakata mizizi vipande vitatu vitatu vya mizizi ya hiyo mti, halafu unafunga huku na huku, kushoto na kulia katika mabega yako. Unafunga kulia na kushoto katika mabega yako. Hakika kwa kufanya hivyo, lakini huo umefukiza ubani ule na kunuizia kwamba mimi nataka nione kitu fulani. Kwa kufanya hivyo utaweza kuwaona wachawi wabaya pahala kama pana ubaya, kama kuna kitu kibaya utakiona. Waza salamu wal afwa minkum. Naomba leo niishie hapa na somo dogo tu, kwa sababu kidogo shughuli zimekuwa nyingi, kwa hiyo nikaona huu wasaa mdogo nilioupata basi usipite bure. Kwa mwenye maswali anaweza akapiga simu kupitia namba hiyo hapo chini anayoiona hapo chini ya kioo chake. Naomba tukutane tena katika darasa zijazo.